Kwanza hebu tueleze uhusiano wako na Ruge Mutahaba ulikuwaje, ilikuwaje mkafahamiana?
Tunaona pia wawakilishi wa KCL Group of Company, kampuni ya vijana ambayo pia Ruge Mutahaba alikuwa ni mwanzilishi na mwasisi.
Kwanza kabisa mimi nimekuwa ni mtu ambaye napenda sana kufata walionizidi kwa namna moja au nyingine.
Na mwana mwakilishi wao hapa akiwa anatoa salamu zake za rambirambi
Kwa hiyo Ruge kama Ruge ni mtu ambaye nilishawahi kumfata kwa mambo yangu mengi.
kwenye kitabu cha kumbukumbu. Nilisema hapo awali kwamba initiatives za Dogo Ruge Mutahaba zilikuwa ni nyingi sana na zimeendelea kujidhihirisha hapa moja moja.
Kama mnakumbuka nilishatangaza show zangu kibao kupitia radio yake.
Tumewaona Malkia wa Nguvu, kina mama na kina dada wengi sana wakiwa hapa asubuhi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namwambia kaka, hapa hivi tunafanyaje, tunafanyaje, umeona.
Tumewaona vijana wengi ambao ni mazao ya Ruge Mutahaba kupitia programu zake za fursa.
Kwa nilikuwa naenda pale Clouds nakutana naye na nilikuwa na fursa pia ya kumiliki namba yake.
Tumewaona vijana wa THT,
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta, kaka nakuja, haya uje basi.
sasa tumewaona hawa KCL, tumewaona vijana Fintech.
Nafika naongea naye. Kwa hiyo kwa upande wake na kwa upande wangu mimi ana mchango mkubwa kwangu, kwa sababu hata nilikuwa na kipindi ambacho nataka kukianzisha ambacho ni reality ambayo ina mapishi ndani yake.
Zote hizi ni platforms ambazo mtu mmoja amejigawa kuhakikisha kwamba anaridhisha kila sehemu na anaweka mchango wake kila sehemu. Taifa limepoteza shujaa, taifa limepoteza mpiganaji.
Nikamuelezea, na nilipomuelezea akaniambia hivyo ulivyofanya ni sawa, lakini anza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo kwa upande wake naona kama ni ana mchango mkubwa kwangu, kwa sababu kile kitu kimesaidia na bado naendelea kushoot, na nafikiri ni kitu ambacho nikija nikakipresent tena kwenye TV au radio kama vile nilivyokuwa ninataka, kitakuwa ni kizuri zaidi. So ni mtu ambaye ana mchango kwa upande wangu sana sana, yani sana.
Kwa tasnia ya burudani ni kifo chake kimekuwa pengo kwa kiasi gani?
Yeah. Siwezi kuongelea sana, nafikiri hilo swala wangeongelea wahusika zaidi, lakini kwa upande wangu naweza nikasema ni masikitiko kutokana na mimi nilikuwa sio mwandaaji show, lakini ni mwandaaji event, lakini event yangu nilipoenda kumshirikisha na akanisaidia punguzo kwenye radio yake. Kwa hiyo pia kwa upande wangu inauma kwa kiasi fulani, kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kunifanyia punguzo kubwa sana ambalo ni kama nimefanya bure, you know? Yeah. Kwamba Jackie, naweza kukupa bure ukatangaza, lakini sitaki kukupa bure. Nataka upate changamoto, uone kama umetolea kitu jasho na unakifanya ili uweze kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo, kwa mtu ambaye anakupa hivyo na anakupa challenge na changamoto ni mtu bora. Kwa hiyo kwa upande wangu ni mtu bora na tazidi kumkumbuka.
Binafsi vitu gani labda umejifunza kutoka kwake ambavyo unafikiri hata vijana wengine itakiwa wavienzi?
Nafikiri ni mwongozo. Yaani kwa upande wangu mimi nimefaidika mwongozo kutoka kwake. Unajua hata una jambo lako, jambo ni la kwako, lakini anakupa mwongozo. Yaani anakupa mwongozo ambao labda ulikuwa unataka kitu kiwe hivi, kinakuwa kikubwa zaidi ya vile ulivyofikiria wewe. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kama mtu anakupa mwongozo wa jambo lako. Yaani wewe unalichukulia the way unavyolichukulia wewe, unaliona kwamba ni kubwa, kumbe linatakiwa liwe kubwa zaidi ya vile ulivyolifikiria. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimefaidika kupitia hilo. Yeah. Kama kuna mtu anamdhihaki, ina maana huyo ni kwa upande wake yeye. Kwa nini mimi simdhihaki? Kwa sababu mimi hajanitenda wala hajanitendea hayo, na ndio maana siwezi kumdhihaki.
Lakini pia nimemuona dada yangu Basila Mwanukuzi ambaye yeye ni Miss Tanzania wa zamani, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Miss Tanzania, ambaye kwa ufupi yeye ana historia ndogo sana, lakini imekubwa mkubwa mno na Ruge Mutahaba, hasa ikiwa harakati zake za kutaka kuwa Miss Tanzania.
Naongea kile kitu ambacho amekitenda, lakini pia angekuwa hajatenda lolote baya au zuri, nisingeongelea. Kwa hiyo ametenda zuri, naongelea yale mazuri aliyoyatenda kwa upande wangu mimi. Yeah. Wazo na ushauri, tushauriane tu wasanii, hata kama wengine tumeumbwa hatuna vifua, tuna hasira za karibu.
Ruge Mutahaba ndiye aliyemshika mkono wa kwenda kununua viatu vilivyotumika kwa ajili ya siku ya ushindi, na baadaye akiwa tayari ameshakuwa mwandaaji alirudi tena kwa Ruge Mutahaba washirikiane ili kuileta Miss Tanzania mpya,
Kwa hiyo ushauri wangu tujaribu kuwa na tuwe na tuangalie mbele, kwa sababu inaweza isikukute wewe, kuna vizazi mtu unaviacha.
historia ambayo imekuwa na mwanzo wakati anakuwa Miss Tanzania yeye, na imekuwa na mwisho.
Kwa hiyo unaweza usiumie wewe ukaumiza kizazi chako ambacho kinakuja.
Ilikuwa ni moja ya project za mwisho mwisho, na pengine akiwa amehitaji Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr.
Kwamba mtu hauwezi jua mtu gani, kitu gani mtu yani Ruge kasaidia nini kwa mtu.
Kigwangalla, ya Together Tanzania ambao walishirikiana wote kwa pamoja, na hii ya New Miss Tanzania ya dada yetu Basila Mwanukuzi ni kazi za mwisho mwisho kubwa za ndugu yetu na kaka yetu Ruge Mutahaba.
Kwa hiyo unavoonyesha chuki yako mbele za watu na yule mtu anaona, kama hawezi kukutendea wewe baya, basi kuna watu wengine wana visasi, anaweza akatendea kizazi chako kisasi, kwa sababu mimi Ruge alinisaidia kitu fulani, alafu huyu baba yake au mama yake amemdhihaki bosi wangu ambaye mimi amenitoa katika hatua hii kwenda hatua fulani.
Kanisame Basila, nimekukumbusha mbali. Wote tunaumia, poleni wote, asante.
Kwa hiyo mimi basi na block. Kwa hiyo unaweza kuta una block kizazi chako pasipo wewe kujua. Wewe unaweza ukaona umejiamulia tu maisha yako yameshaisha, au maisha yako labda ni Vyovyote vile, kila mtu ana maisha yake, kwamba mimi nimeshaona mimi bwana ndo mwisho wangu. Kwa hiyo hata kama nikiongea chochote, nikiropoka chochote, it's okay. Lakini hujui kama unaumiza kizazi chako. Kwa hiyo kwa upande wangu huo ndo ushauri kwa wasanii wenzangu na kwa mtu yeyote ambaye sio msanii, kwamba hata una jazba kiasi gani, basi kunywa maji, lala, usifanye kile kitu ukafanya unaonekana wewe labda kama mtu alikuwa amekuvisha kitu fulani akakuvua moja kwa moja ukabaki uchi. Hiyo ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, kama kuna mtu ana jazba yoyote kuhusiana na mtu yoyote, aidha ni marehemu au sio marehemu, kwa sababu una jazba kabla hajawa marehemu, akifa sura yako unaiweka wapi? Kwa hiyo hiyo ni ushauri tu mdogo. Kama mtu amekuuzi kitu, amekuumiza kitu, wewe kunywa maji, lala, nafikiri vitapita tu. Yeah.
Unafikiri kutakuwa kuna faida yoyote ya watu kufanya hivyo?
Hakuna faida, ni hasara. Na ndio maana nasema kama sorry, na ndio maana nasema kama wewe hautoumia kwa sababu wewe tayari maisha yako umeshayaona kama si kitu, basi kizazi chako kitaumia, kwa sababu wapo watu wenye visasi zaidi yako wewe, ila hawawezi kuonyesha. Yani wapo watu wenye visasi zaidi yako wewe, yani wao wamezaliwa hawaact, yani wamezaliwa na visasi, lakini hawawezi kuonyesha, wanafanya chini kwa chini. Sasa ile ni mbaya, kwa hiyo unaumiza kizazi chako. Kama wewe uumii au mwisho wako wa kuumia umeisha, basi kizazi kile kinaumia. So huo ni ushauri.
Unazungumzaje pia wale ambao wana support sasa baadhi ya watu kuwatendea watu vibaya na vitu kama hivyo?
Wale pia siwezi kuzungumzia, lakini mi naona tu kwamba ni akili zao, I don't know, lakini kila mtu na akili zake, lakini sio akili, kitu wanachokifanya sio sahihi.
Unazungumziaje pia kauli ya mheshimiwa baada ya kutoa tamko kwa jeshi la polisi
Tamko la nini?
la hawa watu ambao wanatumia vibaya mitandao kuwakashifu watu kuwachukulia hatua?
Kukamatwa
Mheshimiwa gani katoa hiyo?
Wakenya.
Mwakembe.
Ah, okay. Sijasikia wala sijaona, lakini kama amefanya hivyo nampongeza. Yeah, kwa sababu amefanya kazi yake, lakini sijaona wala sijasikia kwa sababu nilitoka moja kwa moja nikaja huku msibani.
Wolper, WCB ni washikaji zako, lakini mpaka sasa hivi watu wanajiuliza katika mitandao ya kijamii, hawajaona Diamond Platnumz ambaye pia ni mshikaji wako akisapoti hata yale matangazo ambayo yalikuwa yakitolewa kipindi watu wanaomba mchango kumchangia Ruge, mpaka amekufa hakuna chochote ambacho ameposti, hata media yake, hata kupiga nyimbo za maombolezo. Unaweza ukamshauri nini Diamond?
Sina ushauri, narudi pale pale kwenye neno la kwanza kwamba mimi namsifia marehemu kwa sababu amenitendea. Sijamdhihaki kwa sababu hajanitenda. Vipi mimi nitamshauri yule endapo sijui alichofanyiana na marehemu? Sina ushauri wowote wa kumshauri mtu yoyote yule ambaye ana akili na najua ana akili, ni mtu mzima. Yaani kila mtu ana maamuzi yake. Kama mtu amekudhihaki, yani amemdhihaki marehemu, yeye yani kila mtu ana hukumu yake. Yani kila mtu ana akili zake. Mimi siwezi kumshauri mtu yoyote kwa jambo zuri au baya, siwezi kushauri kwa sababu mtu anapofanya kitu ina maana akili yake ndio inamtuma afanye jambo. Yeah.
Tangu enzi za Miss Tanzania takriban kama miaka 12, 13 iliyopita. Alinipokea mimi nilikuwa mkazi wa Arusha, nimekuja Dar kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano na akaweza kuihamasisha familia nzima ya Clouds kuweza kunipokea vizuri sana hata baada ya ushindi. Mlikuwa kiungo muhimu sana kwenye safari yangu na mpaka kuondoka kwenye tasnia ya urembo kuingia kwenye biashara. Alikuwa ni kiungo muhimu sana na anatusupport sana.
Taarifa za kifo chake zilikukuta katika mazingira gani?
Nilikuwa nyumbani jana nikapokea message kutoka kwa Kemi. Ndio nilipopata taarifa hizi za msiba, tukasikitika sana, nikaweza kuwasiliana nao kutoa pole na tumekuja pia kumuona baba na mama kuwapa pole zetu.
Kwa namna ambavyo umekuwa na ukaribu naye na kufanya naye kazi pamoja, unaweza ukashare nini kuhusiana na vile ambavyo umefanya naye kazi?
Nafikiri ni mtu ambaye alikuwa haogopi chochote na haoni kuna jambo lolote kubwa linaweza kumshinda mtu yoyote, sio yeye peke yake. Nafikiri alikuwa ni mfano bora sana kwa vijana kuweza kudhubutu. Nafikiri funzo kubwa ambalo ametuachia sisi vijana ni uthubutu na kuweza kuona kwamba hamna chochote ambacho kiko chini ya jua kinashindikana pale ambapo unakuwa una uthubutu ndani ya moyo wako. Ametufundisha kuchangamkia fursa popote na alikuwa support kubwa sana kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anaonyesha nia ya kutaka kubadilisha maisha yake na badilisha jamii yake kwa ujumla.
Na moment gani ambayo unaikumbuka zaidi alipokuwa hai?
Moment ambayo nilikuwa mzazi na nilikuwa sijaongea naye muda mrefu, akaja kunitembelea hospitali kwa sababu nilikuwa nimefanyiwa operation. Ni mtu ambaye ingawa tulikuwa hatuongei muda mrefu, alipopata taarifa kwamba nilikuwa mgonjwa alikuja kunisalimia na alikuwa kati ya watu wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Ni jambo ambalo lilikuwa la kipekee sana kwangu kwa sababu nilikuwa nafahamu ana majukumu mengi, alikuwa ni mtu ambaye yuko busy na anahitajika maeneo mengi, lakini alitenga muda kuweza kunijulia afya yangu. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati wa kipekee sana kwenye urafiki wetu.
Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Kama mwaka jana mwezi wa pili. Yeah.
Na mlikuwa mnazungumzia issue gani?
Tulikutana tu ghafla, tukaweza kusalimiana, hatukuongea kitu chochote ambacho kilikuwa kikubwa au kidogo. Tulijuliana tu hali, tukaweza kupanga miadi, lakini bahati mbaya Mungu alikuwa na mipango yake na sasa ametangulia mbele ya haki. Asante.